Wameelezea wasiwasi wao wa kupoteza makazi baada ya mwekezaji wa kibinafsi kudaiwa kuzingira kipande cha ardhi wanamoishi. Wakazi hao wanaomba serikali iingilie kati kuwasaidia kutetea ardhi hiyo wanayodai kuwa wamiliki rasmi.
Na leo tukiwa tumekaa tumeona watu wamekuja na matingatinga wakavunja gate yetu pale chini. Wakavunja gate, wakaingia forcefully, wakaanza kukata mtaro around, na bado mpaka sasa hatujajua ni kina nani wamekuja na polisi wengi sana. Tukiuliza hao polisi wako hapa ground wanasema they are from Athi River Police Station. Tumewapatia court order, wameangalia, wamekataa ku effect. Tukaenda kwa OCS, we could not find the OCS. The OCS was and the OCPD hakuwa kwa ofisi. Na hii shamba tumekuwa hapa tangu 2002. We were allocated by the then Mavoko Municipal Council kama group ya wakulima. Ukienda pale along the river, utapata tunafanya farming. Hata sasa tunafanya farming. Hizi structures zote ziko hapa, sisi ndio tumeconstruct and we've never had any dispute with anybody. Sasa tena tunaona wengine wameletwa leo na hatujui ni nani wamewaleta, lakini ukiwauliza wanasema wametumwa na OCPD. Kwa nini OCPD mwenyewe hajajileta kwa ground atuoneshe document, makaratasi yenye yametumika na mwenye kudai ni yeye mwenyewe? Hatumjui na hatujaona mtu, ni tingatinga tu tunaona tunafanya. Na kwa sababu sisi tunapenda amani, hatutaki kuleta fujo. Hatutaki kupigana hapa kwa shamba kama wale zile group zingine. Sisi tutafuata sheria na tunajua shamba ni yetu na ita remain kwa yetu.
Na mtazamaji, sasa tuelekee hadi